Siku ya Valentino ni siku ya wapendanao, yaani ni siku ambayo wale ambao watu wanapendana wanakutana na kununuliwa zawadi, wengine wakinunuliwa zawadi kama magari nyekundu na wengine wakipewa zawadi za hela, wengine wakinunuliwa maua. Lakini kwa hawa wangwana, hawa watu wawili ambao walioana, basi Valentino yao ama siku yao ya wapendanao ilikuwa tofauti zaidi. Yaani waliweza kukaa pamoja. Mume alikuwa na kama ng'ombe na akipea mke wake, huku mke akinywa yale maziwa. Katika mtandao wake wa X tuliona kwamba jamaa huyu anampea mke wake maziwa huku mke akifurahia. Kando na wale ambao wananunua maua ambayo ni ya dhamana zaidi, maua yenyewe ambayo yanaweza haribika kwa wakati wowote. Lakini huyu jamaa aliamua kukama yale maziwa ili aweze kuonyesha upendo na umaarufu na pia kuonyesha mahali ambapo wametoka miaka hizo zote, kwani upendo wao ulionekana wakifanya kazi pamoja na jinsi ambavyo wamekuza ile familia yao na kununua ng'ombe ambao waliisherekea kwa kukama. Upendo wao wote waliweka kwenye kuwekeza. Ndio maana leo hii siku ya Valentino wanaweza kuburudika wakikama yale maziwa na mwanadada akinywa yale maziwa. Je, wewe Valentino yako imekuwa aje? Basi weka ujumbe hapo chini utueleze Valentino yako imekuwa aje. Je, yako pia mmesherehekea kile kitu ambacho mlikinunua na sasa hivi mnaona kinaleta manufaa? Weka ujumbe wako pale chini tujue jinsi mpoa wako alikupeleka Valentino. Lakini sisi wengine hapa hatuna Valentino kwa sababu tulibwagwa tukabwagika. Basi usikose kuweka alama ya subscription unapomaliza kutazama Fichuzi TV.